Nafasi hii kuongelea jambo dogo, na I want to send this message kwa wazalishaji wa sukari. Serikali imeweka mazingira conducive ya wao kuzalisha sukari. Tunawapa support zote wanazostahili, tunawalinda, na tunapowalinda maana yake wana wajibu kwa jamii ya Watanzania. Pamoja na changamoto zilizopo ambazo tunazifahamu, haziwapi uhalali wa kufika mahali kuweza kuinflate prices. Nawashukuru sana wakuu wa mikoa, na nataka niwaambie Watanzania kuna upungufu wa msambao wa upatikanaji wa sukari, lakini haina maana kwamba nchi ina zero supply of the sugar. Sukari ipo, lakini inawezekana haitoshelezi kwa kiwango ambacho tulichotarajia kwa sababu viwanda vimesimama. Na niwaambie Watanzania, meli ya kwanza ambayo tulitoa kibali kwa ajili ya kuingiza sukari nchini imeshafika, na kuanzia kesho na kesho kutwa itaanza kupakuliwa ili sukari ingie mtaani. Lakini nini ninachotaka niwapelekee ujumbe? Waache kulobi, kuzunguka, kuijadili bei elekezi. Mimi ndio waziri wa kilimo. Kama wana hoja waje wizarani. Hawatotatuliwa hoja yao kwa kulobi kwa yoyote. Nchi hii ambaye anaweza kuniambia ondoa bei elekezi wako watu, wako watatu: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais na waziri mkuu na naibu waziri mkuu. Wako watu wanne. Hawa tu ndio wanaweza kuniita na kunihoji. Hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kuniita na kunihoji. Tulikuwa na mfumo wa upangaji bei, tulikuwa na stability ya price mpaka mwezi Disemba mwanzoni. Wasitake advantage na wasilobi kokote wanakoenda, kote wanakoenda. Watakayeongea naye yoyote atanipigia simu mimi, atarudi kwangu. Waache lobbying, waache lobbying kwa wabunge, kwa sababu kwa nature yangu nilivyoumbwa na Mungu nitasimama peke yangu kwa jambo ninaloliamini. No one atanisheka, no one. Ninawatahadharisha, ninawaonya. Tumeilinda sekta hii kwa jasho na damu, lakini hatutaruhusu Watanzania milioni 60 wote wawe hostage wa kampuni saba. Never, over my dead body. Kwa hiyo ninawaambia tunawalinda na serikali itaendelea kulinda sekta ya sukari kwa sababu ni muhimu kwenye uchumi wetu. Tutaendelea kulinda, lakini sintawaruhusu watake advantage ya Watanzania. Wanahoja waje wajadiliane na mimi, wanahoja ya exchange rate waje wajadiliane na mimi. Tunao mfumo ambao uko transparent na unaeleweka. Tunatoa incentives za kikodi ili kuilinda sekta. Hata ile sukari inayotoka nje tunaipa nafuu ya kodi ili mlaji wa mwisho aweze kufaidika, ili kuulinda uchumi wetu. Nimesema niliseme hili kwenye umma na wananifahamu vizuri, tunafahamiana vizuri, tunaheshimiana vizuri. Waache kulobi, bei elekezi ipo. Wasiponielewa, there is no problem. Wakulima wangu wanaolima miwa ni 12,000. Tutahangaika mwaka mmoja na nusu tu kubadilisha crop. There is no problem, kwa sababu ni swala la kiuchumi tu hili. Unapiga hesabu, mwananchi anunue sukari 6,000 au niruhusu sukari kutoka nje mwananchi anunue 2,000 3,000. Wasinifikishe to the limit.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka niwahakikishie Watanzania, meli ya kwanza ya kiwanda cha Kilombero, cha kiwanda cha Mtibwa imefika. Tutaisaidia kupitia TPA kusiwe na ucheleweshaji kwenye upakuaji, ili waweze kupakua waingize nchini. Tumejiwekea lengo kufika katikati ya Februari, mwishoni mwa Februari, tani zote tulizozitoa vibali ziwe zimeingia nchini. Tutaendelea kufanya tathmini ya mvua inavyoendelea na taarifa za TMA na kuangalia tathmini ya uharibifu ulioko mashambani, kwa sababu hatutaki kuruhusu kiwango cha sukari ndani ya nchi ambacho kitaua production ya ndani. Ni lazima tufanye balancing. Hali hii kwa Watanzania sio mpya. 2018 19 tulikutana nayo na situation kama hii, tuliivuka, na niwahakikishie na sasa tutaivuka. Hatuwezi kutatua swala la sukari kisiasa, tunalitatua swala la sukari kwa misingi imara ya sera na swala la supply and demand sokoni. Hivi ndio vitakavyo create. Na niendelee kuwaambia wawekezaji, tutaendelea kuwalinda wakifahamu wajibu wao kwa Watanzania. They are there to make profit, make money, do business, pay taxes, employ our community, lakini hatutaruhusu wa abuse hiyo nafasi. Mheshimiwa RC, mwelekeo wa serikali na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ni mwaka 2025 tuwe tumefikisha hekta milioni 1.2. Kwa mwendo huu tunaoenda na tume, ninaamini kwamba tutavuka, tutafikia lengo na tutavuka. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mule kwenye NEC, na mimi ni mjumbe wa NEC, ninaamini kwamba tunapofika kwenda kwenye uchaguzi Oktoba, hamtonihoji swala la hekta milioni 1.2, kwa sababu kabla hamjanishughulikia na mimi nitashughulika na wakwangu huku, ili kwenye NEC maisha yangu yawe rahisi sana. Lakini otherwise nashukuru sana bunge, na washukuru wabunge, wamepiga kelele sana na wamesema sana kwa ajili ya uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Tutaendelea kufanya hivyo na rais amekuwa very supportive kwenye sekta hii. Tunafanya program mbalimbali, program zipo zinazohusu vijana. Tumeanza sasa hivi skimu ya kuwachimbia visima wakulima wadogo wadogo kama sehemu ya program ya BBT, na kazi hii tume tumeshawaagiza, wameshaagiza vifaa, wanaagiza vifaa kwa ajili ya uchimbaji wa visima. Ni program ya miaka 6-7 watafanya hii kazi ya kuwachimbia visima. Tunashirikiana na wenzetu wa RUWASA kwa ajili ya kuteka advantage ya equipment ambazo serikali inatupatia kama taasisi za serikali. Ni mwelekeo wa nchi yetu kuweza kuteka advantage. Leo kama Tanzania, Mheshimiwa, ndugu zangu, mjue tu kwamba biashara ya kilimo mna compete na wenzenu. Sisi tunazalisha, nchi ya jirani inazalisha, kwa sababu trade ya kilimo imekuwa ni global. Na nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania, nendeni Kongo, wanahitaji chakula. Nendeni Malawi. Malawi walitufungia, nadhani mnakumbuka, kama wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Kilimo, diplomasia anafanya Januari, mimi sifanye diplomasia. Walifunga nikafunga. Wamezuia mahindi yetu, mimi nimezuia soya yao, mahindi yao na tumbaku yao. Sio tu kununuliwa na Tanzania, hata kupita kwenye ardhi. Wamefungua juzi, na baada ya kufungua wametupa na oda. Sasa tunauza unga tani 10,000 kwenda Malawi